Mtazamaji wa PMTV, tuko hapa katika shule ya Msimbazi Mseto. Shule hii ni maalum kwa ajili ya kupokea watoto wenye matatizo ya usonji. Shule hii imetengwa na serikali kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa na kutoa elimu jumuishi. Leo tumepata fursa ya kuongea na mzazi ambaye mtoto wake anapata elimu katika shule hii. Lakini pia tumeweza kuongea na mwalimu, hali kadhalika tumeweza kupata mazungumzo na Lukiza Foundation ambao kwa kiasi kikubwa wao wamekuwa wakifanya shughuli za kufadhili shule zinazotoa elimu na watoto wenye usonji. Ungana nasi katika habari hii.
Kweli hao watoto wanahitaji gharama kubwa, pia katika vyakula, matibabu, hata mavazi. Kuna mwingine hawezi kujisaidia, anatumia diaper. Kwa hiyo inatakiwa kila mzazi atafute pesa ya diaper. Ni gharama kuwalea hawa watoto kwa kweli. Pili, ningeomba serikali tusaidie tuweze kupata bima. Tulikuwa na bima hizi zilizo za 50,000 400, wamezifunga. Na ukizingatia hii shule ina watoto wachache, wao wanasisitiza watoto wawe 100. Na sisi kama wazazi, watoto katika hii shule wapo wachache sana, wafiki 100. Nilikuwa ninaiomba serikali kwa udogo huu tulionao tuweze kupata bima za afya za watoto wetu. Na mwanangu anasoma katika hii shule ya Msimbazi Mseto, anaitwa Karen. Kwa kweli tunapata changamoto pia katika usafiri, maana tunatumia daladala kutoka Pugu kumleta hapa shule, pia na kumtoa hapa shule kumpeleka nyumbani, inakuwa ni changamoto. Muda mwingine madaladala yanakuwa yamejaa, mtoto akiona wale watu wengi anapata hasira, anakasirika. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto kubwa. Kama mdau yoyote anaweza kupatikana akasaidia usafiri katika hii shule ya Msimbazi Mseto, tutafurahi kama wazazi. Maana kuna baadhi ya wazazi wanashindwa kupata nauli, wanashindwa kuwaleta watoto wao wiki yote ya shule. Inabidi amlete siku moja, siku ya pili apumzike kulingana na gharama pia.
Labda wewe mtoto wako anatumia utaratibu upi kufika shuleni ukiwa unatokea Pugu?
Nikiwa natokea Pugu natumia usafiri wa daladala.
Nani anamleta? Kwa hiyo kila siku kwenda na kurudi unamleta mtoto?
Hapo mwanzo nilibidi nipate kwa ajili wasichana wawili, mmoja anabaki nyumbani kwa ajili ya watoto wengine, mmoja ndo anapanda daladala na kuja kumsubiri mtoto shule na kurudi naye nyumbani.
Kwa mwaka huu tumeona tujiunge na Lukiza Foundation ili kuweza ku spread awareness na kusaidia chochote ambacho tutaweza kusaidia kuweza kusaidia hii ajenda ya usonji Tanzania. Kwetu sisi, maana ya sisi kusema kwamba tunajaribu kufanya mambo ni kujaribu kupush vijana wengine Tanzania. Sio lazima mtu uwe tajiri uweze kujitolea. Hata ukiwa kijana, hata kijana yoyote kule ambaye yuko, sio lazima awe na hela. Hata muda wako unaweza ukajitolea kuja kusaidia jamii. Hata ndio maana tunakuwa na vijana wengi hapa ambao wanakuja wanatoa chochote walichonacho. Kwa hiyo tungetoa huu wito kwa Watanzania wafanye kama vijana ambao kwenye nyuma yangu.
Unaitwa nani?
Mwalimu Hilda John ni mwalimu katika kitengo hiki cha wanafunzi wenye usonji cha Msimbazi Mseto shule ya msingi. Kituo chetu kipo Ilala. Ilala ukifika Msimbazi Center nyuma ya Victoria Shell kuna uwanja mkubwa wa mpira wa michezo ya miguu. Basi ukifika ukiuliza tu kitengo cha wanafunzi wenye usonji kiko wapi, basi unaweza kuelekezwa. Leo kama siku ya watu wenye usonji duniani, najumuika au tunao furaha kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuadhimisha siku hii, kwani ni siku ya kipekee ya kupaza sauti kuhusu watoto wenye usonji, kwa sababu watoto wenye usonji wengi wana tabia ambazo zina changamoto zinazopelekea wazazi wengi wafungie watoto ndani. Lakini serikali kwa kuliona hilo limejenga vituo vingi katika nchi yetu ambavyo vinatoa huduma na maelekezo namna ya kuwalea watoto wenye usonji. Kwa hiyo mtoto wako anapofika hapa anapata huduma ya chai asubuhi na chakula cha mchana, apata huduma ya marekebisho mbalimbali ya tabia kwa lengo la kuweza kumsaidia. Asante.